Kujibu ni kutoa majibu sahihi au majawabu. Nafafanua hoja ya Mabere Makubi ya kuhusiana na fidia ya wananchi wanaozunguka bandari ya Musoma. Hii hoja ipo na mara nyingi imekuwa ikiulizwa na tumekuwa tukifafanua kama ifuatavyo. Sisi Mamlaka ya Bandari Tanzania, kabla hatujajenga bandari yoyote, lazima tufanye upembuzi wa kujua maeneo gani na kiasi gani cha eneo tunahitaji. Na kwa eneo la Musoma bandari imekuwepo na watu waliingia kwenye bandari kama maeneo mengine, lakini kabla hujawatoa inabidi mkubaliane nao. Tumekuwa tukifanya hizo taratibu za kuhakikisha kwamba tunajua hasa eneo gani tunahitaji, sio unamtoa mtu afu eneo ulihitaji. Kwa hiyo tuna mtaalamu mshauri anaendelea, sio kwa Musoma tu, kwenye bandari zote za Mwanza, kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tutayatoa kweli tunayahitaji. Na ndio maana kwa Musoma hatujalipa, lakini ikifikia kuanza ujenzi lazima wale wananchi wapate haki yako, na tumefanya maeneo hayo, maeneo mengi kufidia wananchi. Kwa hiyo tumesimama kwa sababu lazima tukubali nao, na kumekuwa na malalamiko, wengine wanakubali, wengine hawakubali kutoka. Kwa hiyo lazima mfike mahali mkubaliane ndio mfidie kwa pamoja, lakini lazima tujiridhishe kwamba haya maeneo kweli tunahitaji, sio kuyachukua halafu baadaye mnakaa watu wanarudi tena. Kwa hiyo ndugu yangu Mabere Makubi, swala hili la fidia ya wananchi wa bandari ya Musoma linafanywa kazi, na kama tutajiridhisha kwamba hiyo eneo waliokaa litachukuliwa, lazima watalipwa, lakini siwezi kusema kwamba wanalipwa kesho hapa leo. Kwa hiyo hili tunalo na limekuwa likiulizwa sio tu na wewe na wawakilishi wa wananchi kutoka mkoa wa Mara. Hili ni swala linaloulizwa sana. Lakini bandari bubu, ndugu yetu Mabere Makubi kutoka TVE, bandari bubu tulifanya tathmini, na mimi niseme kwamba tunasema bandari bubu, lakini jina sahihi ni bandari zisizo rasmi kwa sababu zinatumika, na tumekuwa na mchakato, lazima uongee nao wale watu, mkubaliane terms. Mpaka sasa kwa ujumla tumerasimisha bandari 20 kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu ni issue ya wadau. Yaani hausimami hapa kama ninavyoongea na nyinyi unasema hii imerasimishwa. Tunakaa, tunakubaliana, tunaingia kwenye makubaliano, uendeshe na iendeshe. Lakini pia kwa nini wengi wanasema ni kwa sababu ya mapato? Lakini sisi kama taasisi ya umma kuna mapato, lakini nimewaambia pia na ulinzi wa nchi. Ndio maana tunataka tuzitambue, lakini kwa kufuata hatua mbalimbali. Tunakubaliana na kwa mfano, mtolee mfano Mwanza. Mwanza kuna bandari ambazo zinamilikiwa na watu wamejenga. Kuzitambua maana yake ni kukubaliana nao waendeshe kwa taratibu za kibandari, sio kuwaondoa. Mwanzoni wali tunaona tunanyang'anywa, sio kuwaondoa. Na tutaendelea kwa sababu tumejenga zingine, lakini mnaangalia hii bandari inalipa ama tufanye makubaliano na watu wengine kuiendesha, lakini kwa kufuata taratibu za kibandari. Taratibu za kibandari ni pamoja na kuhakikisha kuna ulinzi, kuna usimamizi wa mizigo inayoingia na kutoka. Sio kila mtu anafungua kibandari anaendesha. Na Mwanza sisi tunapakana na nchi nyingi. Kwa lengo ni kupata mapato, lakini pia na kudhibiti. Na mpaka sasa na tunaendelea. Lakini kuongezeka kwa Vina vya maji katika maziwa. Hii ni matokeo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Si bandari za Mwanza tu, umetaja Kigoma yalipanda, lakini hata Nyasa, na kwa sababu yamepanda huwezi wanasema maji kuna siku yatarudi tu hata ufanyeje. Lakini wakandarasi tunakaa nao kuona namna ya kufanya ama kuweka kingo. Kwa mfano Lagosa walijenga kingo, mkandarasi alijenga kingo, lakini kuna sehemu yameanza maji kushuka. Kuna mwingine kule Kibirizi pia ukuitaja Kibirizi na yenyewe maji yamesogea. Mkandarasi anaangalia jinsi ya kuhakikisha kwamba bandari hizi zinatumika. Kimsingi zingine zimekamilika, zingine zilikuwa kwenye ujenzi, tulisimama kabisa kwa sababu zile piles, yani zile nguzo zilimezwa na maji. Kwa hiyo tunaangalia namna bora ya kuzifanya kwanza kazi ikamilike kwa zile bandari ambazo zilikuwa zinajengwa, lakini hizi ambazo zilikuwa zimejengwa na zimemezwa na maji ziweze kutumika, aidha kwa kuweka makinga maji. Wenyewe wataalamu wanajua. Tunaye hapa Engineer Kijavala anaweza kuongea zaidi juu ya makinga maji kuzuia maji yasifike. Kwa hiyo ni observation ama nioni sahihi kabisa kwamba kweli kuna baadhi ya bandari katika ziwa Victoria ambazo ziwa Victoria na maziwa mengine zimemezwa na maji kwa sababu ya mvua kubwa. Lakini wanatuambia wataalamu inatokea baada ya miaka 50. Kwa hiyo tumelizingatia hilo kwamba tunafanyaje sasa ili tuweze kuzitumia, kwa sababu kweli kama alivyosema tumewekeza pale na hatukuwekeza ili mali ipotee, na watu wanatumia hivyo hivyo ukifika, lakini maji yameanza kupungua sasa hivi zitaanza kutumika. Habari eh? Wewe usumbufu bandarini, mimi niwe shuhuda. Wanasema kwenye mengi pana mengi. Nimewaambia sisi tuna taasisi 34 bandarini, lakini kwa sababu eneo la bandari ni letu, tunabeba changamoto zote za wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba bandari inakuwa sehemu ya kutoa huduma bora. Malalamiko yapo, lakini malalamiko haya kwa mteja mnasikia upande mmoja, lakini mkija kwetu mnaweza kukuta kingine. Kwa mfano, kunaweza kuwa kweli kuna msongamano labda, lakini kunaweza kuwa huyu mtu sio sababu inayosababishwa na mifumo yetu ama mifumo ya utoaji, lakini kuna changamoto ambazo hajazisema, kwa sababu lazima ili utoe mzigo umekamilisha taratibu zingine mbalimbali na wateja wengine, yani taasisi zingine. Labda nitolee mfano, kuna bidhaa ili iruhusiwe kutoka iwe imekaguliwa pia. Kwa hiyo unahitaji kibali, kama ni cha TBS, kama ni cha mkemia, kama cha nani. Mwingine anakuja hajui, lakini kuna mizigo mingine ya wateja wa nje, anaye wakala wake wa forodha anaweza kuchelewa, ama yule ameagiza hajaweza kukamilisha. Kwa hiyo inakaa sana. Na ndugu yangu hapa mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam kila siku anapokea hayo maombi ya bwana ya kusamehe kwa sababu imekaa sana, lakini ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali, na ndio maana kupunguza haya malalamiko ya kuchelewa mzigo nimeongelea hiyo single window, ili mtu asichelewe kupata taarifa za mzigo wake, na tunasimika mifumo ambayo uweze kuona mzigo wako unafika lini, na umeshaanza document unaipata mapema, lakini sasa kwa sababu unajua kwamba nitatoa tu, ukianza unakutana hii, unakutana hii, baadaye unajikuta umechelewa kutoa. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tunazitatua kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu sio TPA peke yake, lakini tuna wadau nimewaambia mbalimbali zipo. Na lingine, kwa nini hatufikii lengo? Mimi ni mkurugenzi wa mipango, na mipango yote mnaoisikia huwa ni Kwa Kiingereza wanasema estimate, ni makadirio. Na sisi sio kwamba kila mwaka tunasema tunataka kukusanya trilioni 1. Hii trilioni 1 ndio tumepata mwaka huu, lakini huwa ni trilioni 1 na point, na zinakuwa zinaongezeka kwa sababu lengo letu ni nini? Ni kupata zaidi, sio kupata trilioni 1. Hii ndio tumekusanya, lakini lengo lilikuwa ni 1 point. Ilikuwa ni trilioni 1.12. Na mwaka huu umeona ni trilioni 1.123. Na haya makadirio hatusemi tu leo hii hapa, tunapiga hesabu, tunaangalia mwaka jana. Kwa mfano mwaka jana tumepata halisi baada ya ukaguzi milioni 900, bilioni 910. Sasa huwezi kusema unataka unaenda mbali zaidi kwa sababu unataka kuwa mkweli pia. Kama hizi ulikusanya, tumeongeza ngapi pale? Nadhani kutoka bilioni 910 hadi trilioni 1 unaweza ukaona ongezeko ile. Ni lazima watu wafanye kwa nguvu sana. Lakini sisi nimewaambia hii ambayo nimeisema hapa trilioni 1.2 ni kama sisi tunataka kwenda zaidi, ikiwezekana tupate trilioni 1.5 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati, na tumekaa tunaangalia, na ndio maana tunanunua mitambo ya kuhudumia shehena na kuhakikisha njia zinapitika. Nadhani wale wanaopita wanaenda Kigamboni, barabara yetu tumetengeneza, lakini wengine pia tunashirikiana na TANROADS kuhakikisha vikwazo vinapungua ili mzigo utembee kwa haraka, tuvutie wateja. Kwa hiyo ukivutia wateja unapata zaidi, lakini ukiweka target ama lengo linaenda na mzigo, kama mzigo haujafika then hata hiyo pesa huwezi kufikia. Kwa hiyo ni kweli tunaendelea kuweka na tutaendelea kuweka kwa sababu lengo ni kwenda juu zaidi, lakini huku tukiwekeza. Umesema kwa nini sehemu kubwa inatumika kwenye uendeshaji? Uendeshaji wa bandari. Sisi pale ukifika tuna lugha yetu tunasema ni kiwanda. Ni kiwanda kile. Kina mitambo mikubwa ya gharama na inatumia nishati ya mafuta na umeme ya hali ya juu. Kwa hiyo unavyoongeza mapato unaongeza na matumizi. Na kama nilivyosema, hii ni bajeti ambayo imeidhinishwa, lakini matumizi ukifuatilia tunadhibiti pia na matumizi, sio kwamba unatumia kama ulivyo bajeti. Hapana. Agusta, utekelezaji wa hoja za CAG.